Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Lillahi rabbil alamin walhamdulillahi munshi'ul ayami washuhur wa mufni al-awami wad-duhur. Ahmaduhu rabbi wa ashkuruhu wa atubu ilayhi wa uthni alayhi wa astaghfiruh. Ashhadu an la ilaha illa Allah shahadatan tunji qailaha minan nar wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu nabiyyan sallama alayhi al-hajar wa nab'a al-ma'u min bayni usba'ihi sallallahu wa malaikatuhu wa salihuna min ibadihi kama wahada rabbahu wa arrafa bihi wa daa ilayhi. Sifa kamilifu anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye neema zake hazina idadi wala hesabu, Allah ambaye mambo yote hurejeshwa kwake Rabbul Izzati wal Jalal, Mwenyezi Mungu ambaye amestawi katika arshi yake ni mmoja, hana mshirika. Muhammad mtoto wa Abdullah, mja wake Allah, pia mjumbe wake, amani na salama zimfikie Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na alize na sahaba na wale ambao watafuata nyayo zake mpaka siku ya mwisho. Waislamu watukufu, kabla sijamkabidhi msomaji ili asome, na kuhusiani nikihusia nafsi yangu kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kumwogopa Allah ndio usia bora na ndio sababu bora ambayo itatufikisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, hadatha zilzalu fi ahdi Umar ibn al-Khattab, fi ahdi Umar ibn al-Khattab. Zilzala iliwahi kusikika na ikapiga wakati wa Umar ibn al-Khattab. Iliposikika hiyo zilzala Madina, ikatikisa mji wa Madina, akatoka thumma aqama alaihim khatiba, akatoka akaanza kuwazungumza watu wa Madina. Alisema maneno mazuri, akasema hivi: wallahi la in ada la usakinukum fiha abada, zilzala ikianza sitorudi kuishi na nyinyi tena hapa Madina, mimi nitafika natoka, kwa sababu haiji isipokuwa ni takwifa, kuwahofisha watu na kuwaelekeza watu katika haki, warudi katika haki, wale waliopotea, wale waliofanya maasi waachane na maasi. Kwa ndio malengo haya. Kwa ndugu zangu Waislamu, matokeo makubwa makubwa kama haya ambayo yanatokea katika nchi yetu, msidhani kuwa ni sababu zingine zaidi. Wengine wanasema ni mambo ya ardhi na vingine na vingine, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafanya kitu ambacho anachokitaka, na hakuna kitu kinaweza kikajitokeza isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamua kijitokeze. Kwa ndugu zangu Waislamu, nyote mnafahamu ya kuwa siku ya jana, ila mtakuni dhakira, kama nitakuwa sijakosea, zilzala ilisikika katika mtaa wetu wa Buyenzi, ilitikisa. Ilikuwa ni thawani, ilikuwa ni masekonde kadhaa na ikawa imeondoka. Lakini kitu kama hichi kikija, malengo ni kuwakemea watu warudi katika haki. Wale ambao walikuwa na upungufu katika ibada wajitahidi waboreshe ibada, wale ambao walikuwa na maasi wajitahidi waepukane na maasi. Kwa ndugu zangu Waislamu, hichi ndicho kitu nilitaka kuwakumbusha. Liyaqra alqari iqra.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Allahumma ighfir lana wa li shaykhina wal hadirin wal muslimin ajma'in. Yaqulu Safi Rahman al-Mubarakfuri fi kitabihi Ar-Rahiq al-Makhtum: al-idhn biqital. Fi hadhihi dhuruf الخطيرة التي كانت تهتدى قياد المسلمين بالمدينة، التي كانت
Tunabbi'u
تنبئ عن قريش أنهم لا يفيقون عن غيهم ولا يمتنعون عن تمردهم بالحال تمردهم بحال.
tamarrudihim
أنزل الله تعالى الإذن بالقتال للمسلمين ولم يفرضه عليهم، وقال تعالى: أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا Wa inna Allaha ala nasrihim laqadir.
Hasbuk. Waislamu watukufu, nyote mnafahamu ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa Maka, alikwenda Madina kwa mikataba na watu wa Madina. Alipofika Madina, watu wa Maka walikuwa wanafanya piaje na kuendelea kuchukua vya Waislamu, na wengine waliwazuia. Walifanya itihad, walifanya unyanyasaji mwingi sana dhidi ya Waislamu. Ndugu zangu, walipofanya hivyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitoa idhni. Idhni ipi? Al-idhnu bil-qital, idhni ya kupigana vita, ya kufanya jihadi. Mkitazama vyema hapa mnaona kuwa anayeongoza huyu ulimwengu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata mitume wa Mungu hawana uwezo wa kuqaddim shay'an au kuakhir, kutanguliza kitu au kukichelewesha. Vyote wanavipata kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hata mapigano, hata jihadi hakuifanya wakati anaoutaka mtume, alifanya kwa wakati ambao Mwenyezi Mungu anautaka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akatoa ruhusa apigane jihadi bil qital. Alipotoa hii ruhusa, ilikuwa kawaida makafiri wa Maka au washirikina wa Maka au sanadidu Quraish, viongozi wa Kiquraish, walikuwa sio kwamba wamekoma au hawatofanya yale ambayo walikuwa wanayafanya. Walikuwa na malengo ya kuja kuvamia tena Madina. Na pia ule uasi wao, tamarudihim, tamarudi ni uasi, sio kwamba umekwama, la, hapana, bali wanataka kuuendeleza. Na sio kwamba wayufikuna, wataamka kutoka katika uovu wao wauache, min ghayrihim, wataamka kutoka katika uovu wao wauache. Hapana, kuna watu ni waovu, ni waovu ala al-itlaq, na nyote mnaona ulimwengu wa watu waovu au watu wa bid'a ni waovu kweli kweli, tena ni wagumu kunyooka, ni wagumu kunyooka. Anaambiwa kitu asikii, na unasikia wanakasirika hivi kwenye mitandao, wamekasirika kweli, lakini wanasahau kuwa fatwa ambayo ni ya Sheikh Ibn Uthaymeen anajuzisha kuwalani watu wa bid'a, na ni jambo hili hawatoliepuka. Na isitoshi, watu ambao wanapiga sunna vita hawana nafasi katika ulimwengu isipokuwa watakufa vibaya, watakufa vibaya, hata kama watakuwa wengi wa kupita kiasi, mwisho wao hauko mzuri kweli kweli. Na kuna wengine wana fikra za kiikhwani, tukae kimya ndo hikma. Hii haya yote ni makosa. Kwa hiyo tamarrud, ule uasi wa Kikuraishi sio kwamba ulikuwa umekoma, kwa sababu mtume ameshawapisha, ametoka Maka amekwenda wapi? Madina. Hapa kuna haja gani ya kumfuatilia sasa? Hakuna haja. Lakini wao kama wao wanasema hapana, na lazima tumkute huko. Sasa mtu akukute kwako fanyeje? Umeshamkimbia, umemwepuka, bado anakusakama, ufanyeje? Famal hilatu almuttari illa rukubuha. Wanasema Warabu, idha lam tajid illa al-asinnata markaba, kama haukupata isipokuwa al-asinna, sinan, zile ambazo ni ngamia kubwa kubwa na zenye hazina uwezo wa kasi kubwa. Famal hilatu almuttari illa rukubuha, mwenye kulazimika atafanyaje? Lazima apande hizo hizo. Kwa hiyo anaidhinishwa mtume kupigana vita. Mwenyezi Mungu amesema katika kitabu chake, udhina lilladhina yuqatiluna biannahum dhulimu. Udhina, ameamrishwa, wameamrishwa wale ambao wanapigana biannahum dhulimu, kwa sababu wamedhulumiwa. Hapa wanaamrishwa kupigana biannahum dhulimu. Kisha Mwenyezi Mungu akasema inna Allah, hakika Allah. Wakati wa tauhidi mnakumbuka huwaga anatumia neno, wanazungumza Allah ni katika ismullahu al-azim, mwingine wakasema ya hayyu ya qayyum, mwingine wakasema halijulikani. Alitumia neno Allah liyadkhula al-khawfu fi al-qulubi min al-khiyana wa inna Allah ala nasrihim laqadir. Mwenyezi Mungu anahakikisha hakika Allah katika kuwanusuru waumini laqadir, ni mweza wa hilo jambo.
Qadir ni mweza wa hilo jambo na mwenye kupangilia mambo yaende sawa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, haya aliyazungumza Allah Subhanahu wa Ta'ala na akatoa ruhusa. Madama mtume na yeye anasubiri ruhusa, ni kwamba mtume ni bashari. Ni nani? Ni kiumbe. Madama mtume ni kiumbe, naye pia tadbirullah, mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, jinsi anavyoendesha mambo vinampitia naye Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana mnakumbuka alipigwa akatolewa jino Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wanasema wanachuoni ya kwamba katika vita hii ya kwanza alipigana akashinda, na wakajisifu kabisa baadhi ya watunzi wa mashairi, kushindwa vita tuko tunaongozwa na Mtume Muhammad ni vigumu. Amesema Ka'b, wa biyaumi badrin hina tumha wujuhum Jibrilu tahta liwaina wa Muhammadu. Siku ya Badri wakati vinakatwa vichwa vyao, aliyokuwa anaongoza vita ni Jibril na Mtume Muhammad. Kana kwamba anasema hao ndio walikuwa wanaongoza vita, tunashindwa hatushindwi. Ha? Kana kwamba anawaambia aje, waliokuwa wanaongoza hiyo vita yetu ni nani? Jibril na Mtume Muhammad. Katika vita ya Uhud Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam shujja min rasi, na yeye mwenyewe wakawa wamembusi Mtume Muhammad na uso wake ukawa umejeruhiwa, ili wafahamu watu anna alwajha alladhi la yatarihi an-naqs huwa wajhu Allah tabaraka wa taala. Watu wajue kuwa uso ambao hauguswi hata mara moja, wala kusogelea wala kuweza kufikia, ni uso wake Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume alisema kaifa yuflihu qaumun shajju nabiyahu au shajju wajha nabiyyi, hivi watu wanaweza wakafaulu vipi na ilhali wameweza kupasua uso wa mtume wao? Mwenyezi Mungu akamwambia laisa laka min al-amri shay, wewe huna chochote cha kuzungumza, yaani mambo yote yanarejeshwa kwangu mie. Kwa ndugu zangu, hii ni moja inaonyesha itikadi ya Muislamu. Kwa hiyo hata kupigana vita mtume alipewa ruhusa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na wasi
وأنزل هذه آية ضمن آيات أرشدتهم
dhimna
ضمن آيات أرشدتهم إلى أن هذا الإذن إنما هو لإزاحة الباطل وإقامة
limadha liisaati.
لإزاحة الباطل، هو إزاحة للباطل، إنما هو لإزاحة الباطل وإقامة شعائر الله.
Naam,
قال الله تعالى: الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر.
naam, hasbuk. Ndugu zangu, anasema mtunzi wa kitabu hii ni malengo yake ni kutetea neno la Mwenyezi Mungu liwe juu na kuondoa batili. Ndio malengo ya hii idhni ya kupigana vita. Ndio malengo ya hii idhni. Alhamdulillah. Ndio malengo ya hii vita, liizaha albatil, kuondoa batil. Batil ikiwa hakuna cha kukaa kimya, hakuna cha kukaa kimya, ni kusema batil. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema na kuweka haki, kwa sababu watu wengi wanajua kuweka haki, wanajua kuweka haki labda ni kutazama mtu wakati wa kumwambia. Hili ni jambo ambalo limezagaa Burundi. Mtu akisema kitu kwenye media, hapo hapo ndio unamjibia hapo hapo. Nakumbuka wakati mtu anakosea kwenye mimbar, hapo hapo ndio alimjibia, hapana, unakosea, sio hivyo. Lakini Burundi wanakuambia ulishamuona, mnasikia vizuri. Na yeye anapenda kuambia watu mimi hawajaniona. Lakini mimi nakumbuka wakati wanatoka hata Lubnani kule kumashia, niliwaambia mnatoka kumashia, mnakosea, hili jambo ni libaya mnafanya, bisa matafaluna watu, mnafanya kitu kibaya. Kwa ndugu zangu, ikawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema alladhina immakkannahum fil ardi aqamu salat Wale ambao tuliwateza nguvu katika ardhi, aqamu swala. Kwanza, cha kwanza kabisa huwa wanasimamisha swala, kwa sababu Mwenyezi Mungu akuteza nguvu ni kutetea haki na kupinga batil na kusimamisha shairu dini, kusimamisha shairu dini, alama zote za dini na ishara zake na vyote ambavyo vinaonesha kuwa wewe ni Muislamu, kuvitetea kwa kila hali, kwa kila hali. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema aqamu swala, ni kusimamisha swala. Ni lazima uhakikishe wakati wewe umepewa nguvu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, nguvu yoyote, atamkinu fil ardi, ni aina zozote zile. Unaweza kupewa nguvu za kuongoza Waislamu, unaweza kupewa nguvu za kuongoza darasa, za kuongoza msikiti, za kuongoza popote pale, lazima usimamishe swala. Na leo kitizama mtihani mkubwa ambao uko kwa maamuma na wasomi wao ni mtihani upi? Mtihani wa kutoka kuswali swala ya alfajiri. Kuna kijana mmoja barabara ya 17 aliniuliza, limadha la tusalluna salata alfajiri? Kwa nini mashia mwagi mnaswali swala ya alfajiri? Anasema, nikasema mimi sidhani kama kuna shekhe anakuaga aswali swala ya alfajiri. Akaanza kuniambia majina ya watu, nikamwambia hasbuka, yametosha. Mimi sijawaona, lakini sijui kama unaweza ukasoma ukamaliza masomo na usiswali swala ya alfajiri. Kwa nini? Kwa sababu swala ya alfajiri ndio kiongozi wa swala. Alhadi al-anbiya al-a'zam, uongofu wa mitume ambao mnawaujua. Cha kwanza kabisa katika huyo uongofu ni nini? Ya salawat, ni swala. Wazirwatu salawati watajwa, na kiongozi yani ambaye anaanza namba ya kwanza kabisa wa hizo swala ni swalatul fajr, ndio kiongozi wao na ndio pambo la swala, pambo la swala. Na ndio maana Mwenyezi Mungu wakati anazungumza swala alizungumza zote akazitaja sardan, zikafatana. Kufika kwa swala ya alfajiri akaiondoa, akaitaja pangine kivyake vyake. Aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layli wa Qur'an al-fajr. Sala nne zote amezitaja, swala ya dhuhuri, la asili, la magharibi, la isha. Kufika kwenye swala ya alfajiri akabadili mazungumzo, akasema wa Qur'an al-fajr, na mswali swala ya alfajiri. Wa hadha itlaq al-juz' wa iradati al-kulli. Wakati anazungumza kitu ambacho ni juz'u, chembe ya kitu, alikuwa anakusudia chote kamili. Akasema wa Qur'an al-fajr, kwa sababu ndani ya swala ya alfajiri kuna Qur'an inasomwa jahran. Wa Qur'an al-fajr, na swala ya alfajiri, inna Qur'an al-fajr kana mashhuda. Anakusudia nini? Swala ya alfajiri. Mmenielewa vizuri? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, swala ya alfajiri ndiyo sababu itamfikisha mtu kumuona Allah. Utamuona Allah ukiwa unadiriki swala ya alfajiri msikitini, fi masajidi almuslimin. Mwenyezi Mungu amesema katika kitabu chake, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliona mwezi Lailatul Badri tarehe 14 15, mwezi uko juu. Unaona mwezi unakuwa uko juu tarehe 14 15. Alisemaje? Akasema innakum satarawna rabbakum kama tarawna hadha alqamar, fima maanahu kama qala, nyie mtamuona Allah kama jinsi mnamuona mnauona huyu mwezi. Kisha Mtume akasema la tudamuna fi ru'yatihi, hamtakingana katika kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. In istata'tum alla tughlabu ala salatin qabla tulu'i al-fajr wa qabla ghurubiha faf'alu, kama hamtoshindwa kuswali swala ya alfajiri na laisha mfanye hivyo, lakini kama mkufanya hivyo hamtamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu, Mwenyezi Mungu akasema aqamu swala, wasimamishe swala, tusimamishe swala. Alfajiri watu ni wadogo, watu kweli kweli ni wadogo alfajiri. Aqamu swalata, kisha akasema wa atau zaka, na wafanye nini? Watoe zaka. Kwani utatoa zaka? Kuna watu wanajisahau, hata washehe wasomi wa dini huo, kuna wakati wanajisahau, wanaona kuwa wao hawatoagi zaka, na lazima tutoe. Umenisikia vizuri? Kila mtu atamiliki grama 80 za dhahabu, lazima atoe zaka. Na dhahabu leo iko 60,000, 60,000 mara 80 ni ngapi? Nisaidieni vijana. 5,100,000. Sawa?
Milioni 5,100,000. Sasa ikiwa milioni 5,100,000, mtaji wako ukiwa milioni 5,100,000, lazima utoe nini? Utoe zaka. Ha? Ndio? Ishakuwa 200,000. Hapana. Wewe unaizungumza baada tahliya, baada ya kuwa imeshafika mjini machimboni. Umeshasikia kabla tahliya, kabla haijasafishwa. Ni ngapi? Saka 30. Haya, tutafuta tunawapa kupiga sasa saka 30 kwa kombi kwa 80. Utakuwa unapata pesa zenye wanatoa zaka. Huyo ni mtu ambaye ameshainuka. Wa kwanza ambaye hajainuka lakini yuko na mtaji akifikisha 40 mithqala. Hizi ni grama 595 za argent. Argent iko ngapi? 5,000? 9,000 kabla ya kuoshwa. Yaani wakati inatoka machimboni. Sawa. Ikisha kuwa 9,000 unafika unaipiga mara 500 na ngapi? Yaani 9,000 mara 500 na ngapi? Na 95. Utakuwa unapata zikienea hizi pesa lazima utoe zaka. Utoe zaka. Kuna mtu mmoja hapo alikuwa anawachangisha watu, anawaambia milioni 1 ni lazima utoe zaka. Wakina mama wote wanatoa. Wallahi watu wanakula pesa za umma kwa haramu. Milioni 1 hajafikiwa kutoa zaka. Wanatoa ushahidi kwa kuwa zamani walikuwa wanatoa zaka kwenye waraq. Waraq ni argent ambazo zilikuwa zinatolewa zamani. Sasa napiga hata ukiwa na 100,000 utatoa zaka? La, abadan. Haijafikia kile kiwango. Bulughu nisab haijafikia. Aqamu swala wa atau zaka, na wakatoa zaka. Je, wakati gani mtu anaweza akatoa zaka? Lazima uwe Muislamu, lazima kiwango kienee, lazima uwe kisi kinalegalega hicho kiwango, uwe na akili, kwa sababu hutotoa zaka na una akili, utatoa sawa na bulu na kiwango chako kile, alafu hawalani hauli na kipitiwe na mwaka, kipitiwe na mwaka. Kwa hiyo hiyo ni zaka, watu watoe zaka. Na leo watu wangelikuwa wanatoa zaka, watu wasingelikuwa maskini kiasi hichi. Watu hawatoi zaka. La ajabu kwenye zakatul fitri, ndio maana ukikosea sunna, ukihama kwenye bid'a, wallahi utaingia na utagonga sheria. Mnaona kutoa zakatul fitri, kuna kauli za waulama tena wengi sana, wanachuoni wazee wetu, lakini kuna kauli ya Mtume inasema toeni chakula. Mnasikia hapo vizuri? Lakini kauli ziko, lakini kuna kauli ya Mtume inasema toeni chakula. Hapa tutachukua kauli ya Mtume. Alitoa chakula Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa ule wakati, kumbukeni kuwa palikuwaga franga. Wakati wa Mtume hapakuwa dananir, darahim wa dananir, hapakuwa pesa. Lakini akamwambia toeni chakula. Ndio maana mnasikia ukipeleka zaka ya pesa msikitini inaliwa, inakuwa ni vurugu. Alisema ndugu yangu siku moja, anasema wallahi tulikuwa tunakula zakatul fitri. Siku nyingine nikazungumza na shehe mkubwa sana, wewe kwa nini unasema hivyo? Na kuna niletea dalili za wanachuoni tofauti kauli, lakini nikamwambia mbona kuna nasu? Kuna nasu ambayo Mtume alichukua chakula, mwa kwa nini mnachukua pesa? Akaniletea hadithi ya Muadh ibn Jabal kuwa aliwahi kuchukua nguo. Nikamwambia kwanza hiyo hadithi yenyewe iko katika kitabu Al-Jizya, kitabu cha kodi. Sasa sisi tukupe kodi, sisi tunakuwa makafiri? Wakristo ndio wanatoaga kodi kwa Waislamu. Sasa unataka kutulipisha kodi? Alafu na istoshi na hii hadithi iko munqati, la yasih, sio sahihi. Lakini kila siku maimamu ndio wanasema, waga wanaiandika kwenye, mtaiona mwezi wa Ramadhani mtaanza kuiona maimamu. Acha nibadili umoja wa maimamu ili nisiingize waimamu wote. Wanaandika wanasema kuwa Muadhi alichukuaga zakatul fitri ya nguo. Na hii hadithi kwanza iko munqati. Muadhi na Muhammad ibn Sirin wako kukutana itlaqan, iko munqati. Lakini wanaiandika. Sasa tufanyaje? Si tutakumbusha tu, wakiendelea watakutanaga na Mola wao.
Lakini kuna kauli za wanachuoni wengi wanajuzisha kuchukua zakatul fitri naqdan, pesa. Nasikia vizuri? Lakini kuna hadithi ya Mtume inasema Mtume alichukua chakula. Kwa nini sisi tusichukue chakula? Na ilhali kwa ule ule wakati palikuweko ni pesa. Alafu la ajabu, ikifika laidi kubwa, kwa nini ukiwauliza wanasema ya kuwa tunawapaga pesa ili wapate mkaa na nini na mafuta na vingine. Sio hivyo? Ni kauli, ni hoja yenye nguvu ukisikia mwanzo. Lakini sasa hii hoja inawashinda kuweka kwenye vitendo wakati wa laidi kubwa. Kwa nini wanatoaga nyama? Sio watu wanawapa pesa. Hapa mnapasikia vizuri. Kwa hiyo ni hoja inawako. Kama ulitoa huko pesa, wape na kule pesa. Kwa sababu hikma ni moja. Ukimpa nyama sasa wale atautoa na makaa yake, atazila mbichi. Na nielewa vizuri. Kwa hiyo haya yote mkisikia matatizo yanavyoanza, mtagundua kuwa ni masala ya dunia. Hata watu wa bid'a unasikia kukazana, ni masala tu ya dunia, wanajua vizuri sana. Ndio maana ukisema ukizungumza neno likiwagusi wanaumia kweli. Kuna mmoja anapiga kelele kwenye mitandao, analani. Ni kweli inajuzu kuwalani watu wa bid'a, sio kosa. Naogopa tu kumjibu kwa sababu tutakuwa tumepanua nchi, na najua nani yuko anamtumikisha, lakini mimi niko na hawa hawa huko kule, sitaki kwenda, lakini naogopa kumjibu kwa hilo jambo. Alafu isitoshi, lugha ya Kiarabu hauwezi ukaijua lugha ya Kiarabu kwenda shuleni. Utakwenda tu shuleni ndio ujue lugha ya Kiarabu. Na ukifika shuleni kuna vitu ambavyo ni lazima uvifanye ili, kwani mathalan mtu akisoma anamaliza masomo, unasoma university, unamaliza, una kitabu chako, bahthi yako unaipeleka kunini kwa idarani, ukimaliza unasoma master, unamaliza, uliandika lugha gani sasa? Mnasikia vizuri? Shida penye iko watu wa bidhaa, mimi sijui ni nini, sijui kama ni akiishia hapo hapo, yeye anajua vinaishiaga hapo hapo. Yaani kama akijua jicho linaitwa ain kwa Kiarabu, basi ni hapo hapo, hata upige nyundo ni hapo hapo, jicho linaitwa ain. Aini hili jicho hili linaitwa ain. Chemchemu inaitwa ain. Mnasikia? Na jasusi anaitwa ain. Mnasikia? Kitu kimoja. Neno dhalala Mwenyezi Mungu alilitumia katika Qur'ani kwa maana nyingi. Lilikuja kwa maana idmihlali, kuyayuka. A idha dalalna fil ardi, hivi si tukiyayuka tukishaisha ardhi inakuwaje? Tutarudia tena? Neno dalala likaja kwa maana ya mapenzi. Innaka la fi dalalika alqadim, katika sura Yusuf kadha al-aya. Neno dalala likaja kwa maana ya nini? Ya ghafla, wajadaka dallan fahada, ghafilan. Neno dalala likaja kwa maana adamu isabati alhaqi, kutokupatia haki. Mwenyezi Mungu amesema wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min alkafirin qala fa'altuha idha wa ana min ad-dallin, sikuwa nimepatia. Umeshasikia? Na neno dalala linakuja kwa maana ya upotovu. Lakini shida wako wanataka tutoke nje ya nchi, lakini ni hapa hapa tu bado. Burundi bid'a haitakuwa na tamkini. Hii ni daula sunnia baht. Ni masala ya wakati, sunna itarudi kuwa na nguvu, na kila ambaye anajua ataleta bid'a tutamsema hivyo hivyo. Ama mambo ya kufa wao ndio wanayajua, mimi siyajua. Tumeelewana? Alafu wakubali tu, adubuka madhmumun bikulli lisani walau anna min adaika alqamaran. Adui wako mtume amelaniwa kwa kila lugha. Na ukifanya kitu ambacho mtume akifanya, ukimuudhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwa kubirtikabil maasi, ushirikina, bid'a na nini, ndio hivyo. Mungu amekulani, sio mimi. Mungu ndio amekulani. Amesemaje katika Qur'an? Innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu, yule ambaye anamuudhi Allah na mtume wake, ha? Mwenyezi Mungu laanahumullah, Mwenyezi Mungu anamlani. Ni aya iko katika Suratul Ahzab, sio fulani. Sasa wao wakubali tu, wao ukileta bid'a ni laana zitakupata, sio mimi. Mwingine naye alizungumza eti yeye hakukataa kuwa amesema uongo. Juu nimwambia umegusi rububia, hakukataa, lakini kwa anatukana tu na kulani na yeye anatupa laana. Sasa uligusi rububia, unataka tufanyaje?
Ya kujikatalia watu. Kina unaona mambo mengi si ya juu ya. Mimi ukinigusi mimi la basi, mimi sina tatizo. Ukienda kwenye itikadi umewagusi Waislamu wote ambao wana itikadi sahiha. Wallahu ta'ala a'lam. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, aqamu swala wa atau zaka wa amaru bil ma'ruf, wakaamrisha mema.
Wa amaru bil ma'rufi.
Wakaamrisha mema. Kuamrisha mema Waislamu ni vitu ambavyo vinahitajika katika Uislamu.
Choka sasa.
Na kama watu hawaamrishi mema, kuna watu ni mashehe wakubwa wakubwa katika nchi yetu wamekalia kimya tatizo la bid'a ambazo ziko Burundi. Kwenye uchaguzi mtawaona, kwenye uchaguzi wa Komibu mwezi wa 10 mtawasikia mimbari zitatikiswa. Na hapa ningewakumbusha kiongozi wa msikiti, usituletee hizi fitna. Wameshindwa kuja kuzungumza uhatari ambao tunaupata hivi sasa Burundi. Hakuna hatari jamani, kuna uhatari mkubwa. Waje wazungumze, tuone mawakifu zao, misimamo yao. Mko wapi? Njoni mpande mimbari. Isiwe tunakaa tunashindwa kusema kwa sababu ni kabila letu au ni mwenzetu au tunatumika kazi moja. Hapana. Juzi ndugu yangu Sheikh Abdurrahman amezungumza, ndo manhaji salafi. Ukipigwa unapigika na unakubali, ndio ni kosa. Sasa nitaka niteteni, lilinigusi na nikosa. Mtu mmoja akaja pembeni akaniambia amekugusi kwa sasa wewe utakafanya. Nikipigwa unapigika na unatulia. Mnasikia vizuri? Ndio salafi. Salafi hatuendagi huku wala huku. Salafi maana yake ni njia ya ni kitabu, sunna, ufahamu wa maswahaba. Maswahaba wao wenyewe walikuwa wanaambizana unakosea. Sasa mimi nataka nifanye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tubadili yale ambayo tunayo mapungufu, Mwenyezi Mungu tuondolee na tuyaache. Shida ndio iko hapo. Na hili jambo ambalo linaonekana kuwa ni lipya, na Qur'ani lilifanya raddu kumwambia mtu na kumjibu, Qur'ani lilifanya. Au mtu wakati anakosea yuko kwenye mimbar, ni hapa hapa kwenye mimbar, sio kwenda kule bana. Unaona, ni hapa hapa. Akilikosea kule barabara ndio huko huko. Sasa hivi Burundi unasikia walimwambia, sio kwa nasema hivi, walimwambiaga. Alhamdulillah ameachana na kule maklipe, sijui inakuwaje. Lakini ndugu zangu Waislamu, raddu ni manhaj, ni njia. Ukiambiwa ni kweli ni kweli, nimekosea nimekosea. Sasa wewe ukingangania hapo ndio unafungua vita, sio ya ule mwenye alikufanyia rad. Unafungua vita na nani? Na Allah aliyoweka mambo nafasi yake. Naktafi bihadha insha Allah. Acha tumuite ndugu yetu naye ajazie. Barakallahu fikum.